Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari, na siku leo tumekuandalia kuhusiana na hatima ya mchezaji Bernard Morrison BM3 kama ambavyo anafahamika kwa sasa, na taarifa zake zimezagaa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Kama ukumbuki vizuri, naomba nikukumbushe Julai mwaka jana, yani mwaka 2020, katika ofisi za TFF ziliweza kuzizima pale ambako walikuwa wakisubiria maamuzi kuhusiana na sakata la Bernard Morrison dhidi ya klabu yake ya Yanga, na sakata hilo lilihusisha swala zima la kimkataba, na kwa mujibu wa klabu ya Yanga walisema ya kwamba wamemsainisha Bernard Morrison mkataba mpya, mkataba wa miaka miwili, mkataba ambao ulikuwa na thamani ya dola za Kimarekani 50,000 ambazo kija kuzidisha kwa fedha taslim za Kitanzania ni zaidi ya milioni 100. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga zilikuwa ni kwamba Bernard Morrison tayari alikuwa ashapewa kiasi cha dola za Kimarekani 30,000 ambazo kija kuzidisha Kitanzania ni zaidi ya milioni 69. Lakini haikuishia hapo. Yanga pia walisema ya kwamba walikuwa tayari wameshamwandalia Bernard Morrison mshahara wa dola za Kimarekani 5,000 ambazo kija kuzidisha ni zaidi ya milioni 11 na laki tano fedha taslim za Kitanzania, na hicho ni kiasi kikubwa sana cha fedha kwa watu ambao wanafanya kazi, na mimi na imani wanaelewa, na ni mshahara ambao ulikuwa umeandaliwa kabisa kwa ajili ya Bernard Morrison, yani BM3, hadi pale klabu ya Simba walipomnyakua na kumpa ofa ya sawa sawa kabisa na ile ambayo alikuwa amepatiwa na klabu ya Yanga. Lakini kwa kipindi kile timu ya Simba ilikuwa ni timu ambayo of course ilikuwa na mafanikio makubwa sana, hivyo Bernard Morrison hakuwa na chaguo zaidi ya kufuata timu ya Simba, na mara kadhaa alishawahi kukiri kwamba baadhi ya viongozi kutoka ndani ya klabu ya Simba walishamfuata kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya yeye kujiunga na klabu, na aliweka wazi mpaka baadhi ya taarifa zilizoshangaza viongozi mbalimbali wa klabu ya Yanga, lakini swala hilo hawakulitilia maanani hadi pale Bernard Morrison alipoamua kuchukua uamuzi mgumu na kwenda katika klabu ya Simba na kupewa mkataba ambao ulidumu kwa muda mrefu. Na Bernard Morrison katika kesi yake swala hilo halihusishi klabu ya Simba bali linahusisha kati yake yeye na klabu ya Yanga. Lakini kwa mujibu wa Bernard Morrison aliyozungumza ni kwamba klabu ya Yanga hawakumpa mkataba kama ambavyo walieleza katika vyombo vya habari, na kusema ya kwamba hata sahihi ambayo inaonekana katika mkataba ambao ni mkataba wa klabu ya Yanga ulikuwa ni sahihi ya kugushi na haikuwa sahihi yake, hadi pale TFF walipofanya maridhiano mwishoni kabisa na kumpa Bernard Morrison ya kwamba arejeshe kiasi cha fedha ambacho alichukua kutoka katika klabu ya Yanga, na alifanya hivyo kwa mujibu wa taarifa alizozianika kupitia ukurasa wake mama wa Instagram. Lakini vile vile Bernard Morrison alipaswa kulipa zaidi ya dola 5,000 za Kimarekani ambazo ndizo zilizokuwa zimebaki katika fedha ambazo angepaswa kurejesha katika klabu ya Yanga. Na kwa mujibu wa klabu ya Yanga mpaka sasa wanamdai Bernard Morrison zaidi ya fedha taslim za Kitanzania milioni 11 kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ambazo zinazungumza. Lakini kwa mujibu wa mamlaka ya usuluhishi wa michezo yani CAS, ambako ndiko kesi ya Bernard Morrison imepelekwa huko, ambao ndio wenye dhamana kwa sasa ya kulishughulikia shauri hilo, wamesema kwa upande wao wamefanikiwa kusikiliza pande zote mbili, yani pande za klabu ya Yanga, lakini vile vile wamepata wasaa wa kusikiliza upande wa mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa Tanzania anafahamika kama wakili msomi kama ambavyo wamemuita kutokana na namna ambavyo aliweza kuipangua ishu ya kimkataba, ishu iliyozua taharuki katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Na kwa mujibu wa klabu ya Yanga, kama nilivyokuambia, ni kwamba waligomea maamuzi ambayo alifanywa na TFF.
Na kuamua kwamba wataweza kulipeleka mbali swala hilo hadi pale walipolipeleka katika mahakama ya michezo, yani CAS, kama ambavyo nimekwambia nisingetaka kurudia sana. Sasa CAS walisema ya kwamba wangalizungumzia swala za Bernard Morrison juzi tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021, lakini wamevusha shauri hilo hadi Oktoba. Katika tarehe za 21 mpaka 26 watatoa maamuzi kwamba nani mwenye haki ya Bernard Morrison ya kwamba ataendelea kuichezea klabu ya Simba, atasimamishwa kucheza mpira, ama Bernard Morrison atarudishwa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga kama ambavyo maamuzi yatafanyika. Lakini kwa mujibu wa wanasheria wa klabu ya Yanga, katika taarifa ambazo zinazagaa pia wanazungumza ya kwamba mpaka hapo alipofikia Yanga ina kila sababu ya kushinda shauri hilo la Bernard Morrison, kwani kwa upande wao wanajua kabisa kwamba Bernard Morrison wana mkataba naye wa miaka miwili, na ndiyo maana waliamua kulipeleka shauri hilo, kwani wanajua kabisa kama maamuzi yasipofanyika sahihi, basi kwa upande wao pia yanaweza yakawarudia, na ndiyo maana hawakuwa na wasiwasi wa kupeleka shauri hilo mbele ya kamati zenye mamlaka ili kuweza kuamua swala la Bernard Morrison kuendelea kusalia katika klabu ya Simba, Bernard Morrison kurudisha kiasi cha fedha ambacho anadaiwa na klabu ya Yanga, ama Bernard Morrison atakuwa amekiuka taratibu za kimkataba, na swala hilo ndilo litakalokuwa baya zaidi kama itabainika kwamba amefanya kitu kama hicho. Ni kukumbusha kwamba mahakama ya michezo imekuwa ikifanya maamuzi mbalimbali kama ambavyo tumejionea katika msimu wa 2020 2021. AS Vita ambaye ndiye aliyekuwa akiongoza ligi kuu ya DRC Congo aliweza kutupwa katika nafasi ya pili na timu ya TP Mazembe ikachukua ubingwa baada ya kubainika ya kwamba klabu ya AS Vita wametumia mchezaji ambaye alikuwa na matatizo. Na sijui katika ligi kuu Tanzania bara, licha ya kwamba Simba ameshatangazwa pamoja na kupewa ubingwa wake, kama Morrison atabainika kwamba ana matatizo na klabu ya Simba walimtumia katika moja ya michezo ambayo walikuwa wakiicheza ili kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sijui hali hiyo itakuwaje, ila tusubirie katika mwezi Oktoba na kuendelea ndiko tutapata wasaa wa kuweza kujua kwa kina kuhusiana na swala hili la Bernard Morrison. Ila siku ya leo tu nimeona nichukue time na kukufafanulia vizuri kwa kina, yani mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakimkabili Bernard Morrison na yale ambayo yalitokea na kujadiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Nikaona si vibaya tukazungumzia swala hilo kwa pamoja, yani tukalijadili na kuliweka sawa mezani, ili na wewe upate wasaa wa kuweza kumwambia hata mwenzio kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea katika shauri hili la Bernard Morrison. Anachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tulikuwa na taarifa hiyo kuhusiana na Bernard Morrison. I'm out.